Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, na nyuma ya kamera unaye mwanangu, ndugu yangu, kijana wangu Juma Cristiano, huyu ambaye siku zote huwa unamfuatilia na kumsikia. Anakufanyia vitu vikali sana kwenye interview na mambo mengine ambayo unayaona. Kijana ni kijana ambaye anafanya vizuri kweli kwa upande wa production video. Bane, leo hii bana mimi ninakuletea ladha tofauti ambayo umeshawahi kuisikia sehemu yoyote ile au sehemu nyingine, lakini sisi ni watu ambao huwa tunatafutwa na watu kadhaa au tofauti tofauti kwa ajili ya kutangaza kazi zao, na kama tunaona wana kipaji tunawapa mashavu ili kuweza kuwarusha hewani. Bane, nina mwamba ambaye anapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ni mtu ambaye ameishi sana hapa Burundi, lakini ni mwenyeji wa huko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anaimba nyimbo za Injili na leo tutakuwa naye moja kwa moja kufahamu kitu gani ambacho anakifanya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mambo mengine ambayo yanahusiana na muziki wake wa Injili. Bane, ni anajulikana kwa jina la Jean Mukendi, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa nyimbo za Injili. Ana nyimbo zake kadhaa kama Jina la Yesu na nyimbo zake nyingine ambazo zipo kwenye ukurasa wake wa YouTube. Naam, ningependa kujua Jean Mukendi, unaona unatumia jina la Jean Mukendi. Hili ni jina ambalo wewe unalitumia kama kazi zako za kawaida, aidha ni jina ambalo umepewa na wazazi wako?
Ndiyo, hiyo ni jina yangu ya kuzaliwa, ila Kongo najua tuna majina matatu, ni Mukendi Kalala Jean, lakini kwa ajili iwe fupi na watu waielewe katika dimension yenye iko international, ndio natia Jean Mukendi, maana nakamata prenom na nom Jean Mukendi, ama kwa kifupi nafanya JM, GM.
Naam, bado tunaendelea kama kawaida. Ebane, miongoni mwa vitu ambavyo hutaki kuvikosa kwenye simu yako ni bando la kuona kuwezesha kuweza kufuatilia vipindi vyetu vya Platform Show. Ebane, ni mwamba anajulikana kama jina la Jean Mukendi. Ebana Jean Mukendi, niambie bana, wewe una nyimbo ngapi? Una nyimbo ngapi ili watu waweze kuzitafuta na kuweza kuzisikiliza wapate faida zaidi?
Ya kwa sasa nimesha kufanya wimbo 4, na hiyo wimbo 4 ya kwanza njo yenye iko na jina ya album, njo inaitwa Ebeneza. Kisha Ebeneza kuna wimbo unaofuata unaitwa Jina la Yesu. Kisha kuna wimbo unaofuata unaitwa Ni kwa Neema, na ingine kwa katika lugha ya Kifaransa wanaitwa Jésus mon espoir. Ndio hiyo.
Naam. Okay, kama unavyomsikia mwamba anavyofanya hapo, anavyozungumza. Vile vile bana Jean Mukendi, mimi ningependa kujua ushirikiano wako wewe na wasanii wengine wa nyimbo za Injili, hususan hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wasanii wengine ambao wapo nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ushirikiano wenu upo vipi, hususan ninyi wasanii wa Injili mnafanya kazi kwa makundi na ni makanisa tofauti tofauti? Vipi mnafanya nao kazi vipi? Ushirikiano wenu uko vipi?
Ya kuhusu mziki hapa Kongo, kwa leo kabisa nimemshukuru Mungu kwa sababu amenipatia neema ya kujuana na waimbaji wengi, ila sijapata muda wa kufanya nao kolabo kwa sababu nikingali napenda kwanza nimalize album. Katika hiyo album kuna waimbaji wenye nitafanya nao kolabo, itatokana pia na gisi agent yangu itapanga au waimbaji. Na katika swala ya kuimba na watu wengi ni natumika katika vikundi tofauti tofauti. Katika kikundi cha sifa na maabudu cha kanisa El Shadai inaongozwa na mchungaji Manga Kaskil hapa ukoo wa Kalemie. Na pia naongoza kikundi yenye naitwa Best Gospel Music Label, na nafikiri kwamba kisha hii album Mungu atanipeleka tena juu sana, kwa sababu mpaka hivi Tanzania nasikika, Goma nasikika, Bujumbura pia hapo wananifuata, Uvira wananifuata, tuseme Kongo nzima kwa leo nimefatwa. Na nishaanza kuongea na baadhi ya waimbaji kwa ajili ya kupanga panga gisi gani tutafanya kolabo. Wakati kitu kitakuwa tayari ndio naweza nikakutajia gisi tutafanya nao kolabo, kwa sababu ni career solo sasa yenye mimi nafanya.
Mi napenda sana namna unavyo jibu maswali na kuweza kuweka sawa. Kwa hiyo faida inapatikana kwa wale wapenzi wa platform show. Ni Jean Mukendi tuko naye kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bana Jean Mukendi, niambie bana, ni wasanii gani ambao unatamani kufanya nao kazi? Inaweza kuwa ni hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vile vile kwa wale ambao wapo nje, vile vile unaweza ukaniambia ni msanii gani ambao unatamani sana kufanya naye kazi.
Nashukuru tena kwa hiyo swali. Kwa leo agent yangu inabuni na msanii anaitwa Godluck kwa ajili ya kuandaa featuring moja. Godluck ni msanii mwenye anafanya Afropop, anaishi hapo Tanzania, Dar es Salaam. Niko nafikiria pia kufanya na msanii mmoja wa Kongo, anaitwa Yannick Tumba. Nifanye naye kisha tuangalie itakuwaje.
Okay. Bane, kitu kizuri siku zote kinajiuza, Waswahili wanasema hivyo. Na mambo yakiwa makubwa au manene zaidi, watu wanafaidi na kuweza kupata faida sana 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 sana. Bane Jean Mukendi, niambie katika maisha yako wewe unatarajia kitu gani? Umepanga nini katika miaka 3 au 5 ya baadaye, tukuone uko wapi?
Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, matarajio yangu iko kwamba kisha hii album na influence yenye itakuwa nayo, Mungu atanibeba katika level ingine. Mungu ndio atanipatia kibali. Mimi siwezi nikajipa kibali. Ndio maana nasema jina la Yesu itanipa kibali, nisikike dunia nzima. Na yeye mwenyewe ndio mwenye alitia talanta ndani yangu, na hiyo talanta nimeamua nimtumikie tu yeye kupitia nyimbo za Injili, na dunia nzima ndasikika, na ndafanya kolabo na wasanii wakubwa wenye walinitangulia kimziki, wenye walinitangulia kimaarufu, wenye walinitangulia kwenye sifa. Najua kwamba twaza yenye unasema ni nyingi, mdeza hapa tu wewe mwenyewe utaona jinsi Mungu atanipatia kibali dunia nzima.
Naam, Jean Mukendi, ebane. Vizuri sana. Eba, mimi siwezi kukosa kuuliza hili swali. Ni swali ambalo lazima na mtangazaji yoyote angekuuliza. Ebana, bibi, Burundi unaifahamu vipi? Burundi unaifahamu vipi? Ni kitu gani ambacho unakifahamu kuhusiana na Burundi, hususan muziki wa Injili na wasanii gani ambao unawakubali ambao wanaimba muziki wa Injili hapa nchini Burundi?
Nashukuru sana bwana mtangazaji. Mimi ni mzaliwa wa Uvira, jinsi nilikuambia, na unajua kama mtu akizaliwa Uvira lazima jitahidi kidogo kuvuka Burundi. Mimi nikwambia kama naingia katika kanisa la El Shaddai, na ukiona El Shaddai Bujumbura tayari unajua kama El Shaddai ni kanisa yenye inaongozwa na mchungaji Olivier Derin. Kulikuwa mwimbaji huyo mwenye nasema hapo Fortrai Abigirimana. Bujumbura pia nilikuwa na uzoefu wa kwenda hapo. Kulikuwa na wandugu pia wenye wanaishi Kamenge, Bwiza, Buyenzi, na wasanii pia wenye nakubali sana hapo mgospel, kuna kuwa huyo Fortrai, ingawaje hayupo tena Burundi, anaanza ishi Ulaya. Yeye ni mmoja wao nilikuwa nakubali. Kuna kuwa David, kuna kuwa mzee mwenye naheshimu sana Apollinaire. Na wakubali sana hao wazee, walitutangulia katika huduma, walitutangulia katika mziki, na njia yao hiyo na sisi tunapitia pia. Mungu atuneemishe huko mbele.
Naam. Ebane, vizuri sana, vizuri sana. Ebana, mimi ningependa kujua kuhusiana na huu wimbo wa Jina la Yesu. Ni wimbo ambao nimeona una video ni nzuri na nyimbo nyingine ambazo umezitoa hazina video. Mimi nataka kujua bana, huu wimbo kwa Jina la Yesu, ujumbe gani ambao upo kwenye huu wimbo huu? Ujumbe gani ambao unapatikana kwenye huu wimbo? Maana unaweza ukasikiliza wimbo lakini usiweze kupata maana. Mimi napenda kutoka nipate ufafanuzi kutoka kwako kuhusiana na ujumbe ambao unapatikana kwenye huu wimbo wako.
Ya kupitia hiyo jina la Yesu nilikuwa nataka niambie watu kwamba njoo jina lenye tulipewa. Kama unatafuta kumuomba Baba, umuombe Baba katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ndiye alipokea jina inayokuwa juu ya majina yote. Viwete vinatembea wakati wanasema jina la Yesu. Mapepo yanakimbia wakati wanataja jina la Yesu. Mapepo hayawezi kakimbia wakati ulitaja jina nyingine, lakini naogopa jina moja tu, ni jina la Yesu. Uwezo tunaonao ni katika jina hilo ya Yesu. Kama tunaendelea katika kila kitu, sio kwa sababu si ni watu muhimu, sio kwa sababu sie tuko na akili kushinda wengine, hapana. Ni kwa sababu tu ya jina la Yesu. Na kama tunaokolewa leo, ndio nikazie sasa hapo, ni kwa ajili tu ya jina la Yesu. Wakati tulimkiri Yesu ndio tukaokolewa, tukapata wokovu. Na wakati tunapitia katika shida, katika matatizo, Yesu ndiye pumziko. Jina lake ndio tunaalika kwa ajili tupate ushindi, kwa ajili tupate utajiri, kwa sababu Biblia inasema kwamba yeye ndio kilindini ya utajiri, kilindini ya hekima, profondeur wa sagesse, profondeur wa richesse. Nafikiri ndio kwa madogo hiyo.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, ni mwamba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anafahamika kwa jina la Jean Mukendi. Anafanya muziki wa Injili, muziki ambao ni wa kuhamasisha dini au kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa wale Waingereza mnauita gospel music. Bana Jean Mukendi, umezungumzia kitu kama album hapo, na ningependa kujua una album tayari ambayo umeshaitoa na kama tayari ipo sokoni. Albamu hiyo tunaweza tukaipata wapi? Inapatikana wapi ili tuweze kuitafuta na kuweza kununua album?
Ya, nashukuru tena kwa hiyo swali. Album ikingali studio, tukingali na rekodi. Hizo zote tumefanya zimeitwa ni coming soon. Coming soon kwa sababu watu waanze wakasikie, wajue ndugu yao, msanii wao anafanya kitu gani na anaandaa nini. Lakini uzinduo wa hiyo album niko natarajia uzinduliwe mwezi wa 3 wa mwaka 2021. Ndio hiyo album itakuwa yote tayari na tutawapatia malien za kuifata na gisi tutafanya uzinduo Burundi, Tanzania, Congo, kote tutawapatia matarehe za uzinduo wa hiyo album. Ni album nzuri sana, nafikiri kwamba watu watabarikiwa kupitia hizo nyimbo za Injili.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Ebane, mimi sina la ziada, sina la ziada kabisa. Kama ulivyomsikia ni Jean Mukendi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anafanya muziki wa Injili na ni moja kati ya wasanii ambao wanafahamika huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni mkoa wa Tanganyika ndipo anapofanyia kazi zake, maeneo ambayo yanafahamika kwa jina la Kalemiu. Kalemi huko ndio jamaa anapofanyia kazi zake za muziki. Kama ulivyomsikia na mwamba anawakubali sana akina Apollinaire. Unaona ni wasanii wa Injili ambao wanafahamika sana hapa nchini Burundi na wanafanya vizuri. Mimi sina la ziada. Hii ilikuwa ni Platform Show, na kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia Platform Show, basi endelea kutufuatilia na kuweza kusupport kwa Sambaza linki zetu sehemu nyingine ambapo watu wanahitajika kupata hizi habari kwa weledi zaidi. Bana, alikuwa ni mfano mtangazaji kwenye microphone na nyuma ya kamera bana unaye Juma Cristiano, ndiye ambaye anayekupa mazagazaga yote ambayo unayaona kwenye interview na mambo mengine kadha wa kadha. Ukiona jambo limebadilika kwenye interview au vitu vingine ambavyo vinahusiana na video, basi huyu mwamba anakuwa amehusika kwa 100%.
Platform show. Platform show.